Miongoni mwa fainali kubwa na nzuri zaidi ambazo tumeweza kuzishuhudia ni fainali ya kombe la UEFA Champions League, ambapo tulishuhudia timu ya PSG pamoja na timu ya Inter Milan zikiweza kucheza katika hatua ya kuwania kombe la ubingwa la UEFA Champions League, ambapo timu ya PSG iliweza kushinda mabao 5-0 dhidi ya timu ya Inter Milan. Lakini taarifa zaidi zimeweza kuthibitisha kwamba mamia wakamatwa kwenye ghasia zilizotokea Paris baada ya ushindi wa klabu ya PSG. Magari yaliteketezwa kwa moto wakati wa ghasia zilizotokea baada ya klabu ya PSG kushinda kombe la UEFA Champions League ambalo ni kubwa zaidi kwa klabu hiyo kushinda. Mamia ya watu wamekamatwa jijini Paris, Ufaransa, kutokana na makabiliano kati ya mashabiki wa klabu ya Paris Saint-Germain PSG waliokuwa wakisherehekea ushindi wa klabu hiyo katika michuano ya fainali ya kombe la klabu bingwa la Ulaya UEFA Champions League. Polisi waliwakamata watu 300 baada ya ghasia kuzuka karibu na barabara ya Champs Elysees iliyopo karibu na uwanja wa klabu hiyo, ambapo PSG ilimcharaza Inter Milan mabao 5-0. Moto uliwashwa pamoja na fataki, huku maeneo ya kusubiria mabasi yalivamiwa na kuharibiwa, huku magari yakiteketezwa moto wakati wa sherehe hizo ambazo polisi wanasema zilipitiliza hali ya usalama. Ghasia zilizuka baada ya PSG kushinda kombe hilo kubwa katika historia ya soka la Ulaya kwa mara ya kwanza katika historia ya klabu hiyo. Mashabiki wengi walisherehekea kwa ustaarabu, huku baadhi wakiimba na kucheza kwenye barabara za Paris au wengine wakicheza kwa sauti kubwa kwenye magari yao. Mnara wa Eiffel Tower ulikuwa na mwanga wa rangi za timu hiyo za samawati na nyekundu, huku rais wa Ufaransa Emmanuel Macron, ambaye ni shabiki mkubwa wa klabu ya Olympique Marseille, akiipongeza klabu hiyo kupitia ukurasa wake wa mtandao wa X, zamani Twitter, akiandika, "Ni siku njema kwa PSG, hongera, tunajivunia ushindi wao. Paris ambayo ni makao makuu ya bara Ulaya kwa usiku huu." Takribani polisi 5400 walikuwa wanashika doria kote Paris wakiwa wanajiandaa kwa lolote litakalotokea katika sherehe za ushindi wao wa PSG. Mwana wa michezo, nikushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami. Hizi ni taarifa za kimichezo kutoka katika nchi ya Ufaransa, ambapo fainali ya kombe la klabu bingwa barani Ulaya UEFA Champions League ikiweza kuchukuliwa na timu ya PSG, ambapo timu hiyo iliweza kucheza na timu ya Inter Milan na kushinda mabao 5-0 na kuweza kuwa ushindi mnono kwao kwa kuchukua kombe hilo la UEFA Champions League nchini Ufaransa. Nikushukuru sana mwanamichezo kwa kuendelea kuungana nami. Hizi zilikuwa ni taarifa za kimichezo kutokea huko. Nikushukuru sana, lakini kuombe usisahau kusubscribe, share, like na kucomment. Na kutokea hapa sina la ziada. Niite Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Kutokea hapa sina la ziada, nikuage na nikutakia siku njema, uwe na siku njema.